Jumla ya watoto sita wanaokadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 2 hadi 8 wamekufa maji katika matukio tofauti yaliyotokea kwenye wilaya za Kasulu, Buhigwe na Uvinza mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amesema kwamba vifo hivyo vimetokea katika kipindi cha mwezi Machi mwaka huu 2022 na kutoa wito kuwataka wazazi na walezi kutoka katika mkoa wa Kigoma kuwa karibu na watoto wao kuepusha matukio ya vifo kama hivyo kujitokeza. Aidha, jamii imetakiwa kuweka utaratibu wa kufunika visima na mashimo kuepusha watoto kutumbukia wakiwa wanacheza. Kati ya watoto hao watano wamekufa maji walipokuwa wakiogelea, huku mmoja alitumbukia kwenye diaba la maji ambalo lilihifadhiwa maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Jumla ya watoto sita wenye umri kati ya miaka 2 na miaka 8 wameweza kufa maji katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Na chanzo hasa cha vifo vya watoto hawa ni wazazi kutokuwa waangalifu kwa kusimamia kwa karibu watoto wao. Kwa watoto wamekuwa na tabia kwenda kucheza kwenye madimbwi ya maji sehemu mbalimbali. Tukianza tukio la kwanza kule Kasulu ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 7 mchana katika bwawa la Ramba kijiji cha Kimkambati wilaya Kasulu, mtoto aitwaye Janes Nestori Muha miaka 8 mwanafunzi wa darasa la kwanza wa shule ya msingi Mkambati na Paulo Danford miaka 6 wanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mkambati walifariki wakiwa wanaogelea katika bwawa la Rulamba baada ya kushindwa kumudu maji na kisha kuzama. Tukio la pili limetokea wilaya Uvinza ambapo tarehe 3 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 6 mchana katika kijiji cha Mwamira kata ya Kazuramimba tarafa ya Ilagala wilaya Uvinza mkoa wa Kigoma, mtoto aitwaye Pasco Michael miaka 2 alifariki dunia baada ya kuteleza na kutumbukia katika kisima akiwa na watoto wenzake pembezoni mwa kisima bila kuwa na uangalizi wa wazazi. Tukio jingine la kufa maji ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 9 mchana katika kijiji cha Ruchugi kata ya Uvinza tarafa ya Nguruka mkoa wa Kigoma, mtoto aitwaye Oscar Magesa Msukuma miaka 4 alifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye diaba la maji ambalo lilikuwa limehifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tukio la nne wilaya Buhigwe ni kufa maji ambapo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 saa 5 mchana huko katika kijiji cha Nyanga kata ya Muyama wilaya ya Buhigwe, mtoto aitwaye Asteria Moshi mtoto wa miaka 8 mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Muyama na Abia Moshi miaka 6 mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Muyama, watoto hao walifariki dunia wakiwa wanaogelea ndani ya dimbwi la maji yaliyotuama baada ya mvua kunyesha, ambapo walizama kwa kusombwa kwa kukwama kwenye matope.